Changamoto iliyopo kwenye zahanati, tunajifungua salama bila tatizo, lakini inapotokea changamoto tumeshapelekwa kwenye kituo cha afya. Ukishajifungua kuna gharama zinatoza, hata wale wa operation pia huwaga wanatoza. Kwa hiyo mimi hapo nitaka tuombe ufafanuzi kwamba hii huduma ni bure au baadhi ya maeneo kuna gharama, ndio swali langu. Lakini kwa zahanati hiyo changamoto sijaisikia ndani ya kata yetu, ila tukienda Ilembo kule tunatozwa, ujifungue salama au ni operation, kuna gharama zinakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufafanuzi.
Seme tu gharama za kujifungua huduma ni bure, na kama kituo cha afya ya Ilembo kina chaji tuombe kufuatilia, lakini niwakumbushe tu wananchi, kina mama tukibeba mimba tuwahi mapema kliniki chini ya wiki 12, na tukifika pale kliniki tuhakikishe tumepewa ile kadi. Ile kadi juu pale imeandikwa huduma bure, na tutakapofika kupeleka watoto wadogo chini ya miaka 5 tuhakikishe tuwapeleke kliniki wakiwa na kadi, na ile kadi pale ni kitambulisho pia imeandikwa huduma bure. Lakini tuhakikishe wanapata chanjo kwa wakati na kuwapa chakula ili tuondokane na udumavu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Gharama za upasuaji zinapaswa kuwa bure, labda kama wanakutana na changamoto ya upungufu wa vifaa tiba. Na hili nalo tuombe tulifuatilie tuone kwa Ilembo, kwa sababu tunaona hii imeonekana kwa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Huku kwingine hatujapata changamoto kama hiyo. Tuombe kupewa muda ili tuweze kuifanyia kazi.
Huduma ya upasuaji ni bure kwa sababu ni kazi ya daktari kufanya, ndio maana tunamlipa mshahara. Sasa kama mtu anafika anasema kwamba jamani, nishakupasulia mke wako, naomba nilipe kwa hela, huyo ni mtu tapeli kama matapeli wengine. Kwa hiyo nadhani mganga mkuu wa mkoa na wa wilaya, simamieni jambo hilo kuhakikisha kwamba watu wakifanyia upasuaji kituo cha afya cha Ilembo ni bure. Kama labda itokee changamoto ya upungufu wa vifaa tiba, labda wao wamekosekana na